Wafula, mwaka wangapi?
Mwaka wa mwisho nimebakisha mtihani mmoja tu, alafu nikafunge.
Ndoto yako ni kuwa
Nikuwa kama Hassan Mwana wa Ali.
ambaye
Amenitia moyo sana tangu juu. Kuna wakati nilikuja hapa Radio 47 mara ya kwanza, nilikuwa nimeona kama ndoto ya wanahabari na kwama mwisho juu msukosuko wa fedha, school fees nini. Nikaona labda nimekwama. Kufika Radio 47 mara ya kwanza, nikasema kwamba ari nimeanzisha upya tena. Yeah.
Nafurahi sana kwa hilo.
Yeah.
Nafurahi sana. Maisha namna gani Nax?
Maisha mazuri. Hali si mbaya sana.
Tomkins, hii ni ICS unaikumbuka? Tumewahi kwenda kule tukakaa na wanafunzi.
ICS mkabala na Midlands, tumefanyapo kipindi mbashara chuo hapo mkabala na Midlands na huduma.
Lakini sawa sawa sawa.
Salima kina Hamza
Haya bwana.
Hamza Chemsha.
na Alikandra
Sio.
Hii kazi bana wakati mwingine.
na pia Alfred Loba, kumbuka alikuwa hapo hivyo, alikuwa hapo hivyo.
ICS Alfred Loba. Uwanja ni wako.
Haya, mpenzi msikilizaji, leo nimekuandalia makala ambayo yashawahi tokea uwanjani na kutisha zaidi. Tuanze na tukio lililotendeka Juni 26 mwaka 2003, mechi ya Cameroon dhidi ya Colombia, shirikisho la FIFA, ambapo mchezaji wa klabu ya Cameroon Marc Vivien Foe alianguka chini na kuzirai dakika 73 baada ya mchezo. Foe alikuwa kiungo wakati maarufu kwa nguvu zake, stamina na bidii. Alikuwa na mafanikio katika klabu mbalimbali akicheza na timu kama vile timu ya Ufaransa RC Lens nchini Ufaransa, West Ham United, Manchester City nchini Uingereza. Foe alidondoka uwanjani akiwa anaishirikisha Colombia, akiwa na samahani. Foe aliaga dunia akiwa anawakilisha Colombia kwenye mechi za shirikisho la FIFA, ambapo alidondoka chini na baadaye madaktari kujulikana kwamba alikuwa na ugonjwa ujulikanao kama hypertrophic cardiomyopathy. Kabla kifo chake, Foe alikuwa na familia yake ya watoto watatu. Kifo chake kilileta athari kubwa katika ulimwengu wa soka na kusababisha uelewa zaidi wa makini juu ya magonjwa ya moyo kwa wanamichezo. Kwa heshima ya urithi wake Foe, tuzo ya Marc Vivien Foe ilianzishwa ikitolewa kila mwaka kwa mchezaji bora Mwafrika katika ligi ya Liga A Ufaransa. Kwingineko, wachezaji ambao wamekumbwa na masaibu.
Dakika moja imemalizika. Mbona unapitisha muda? Wanahabari lazima uzingatie muda, ama vipi Mwalimu Sakwa?
Alafu hata hizo dakika ambazo sekunda ambazo ulikuwa ukitangaza tayari kuna kitu mtu anajua tu, inaweza haiwezi.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Unaweza ni matamshi kidogo unayo, alafu kidogo tu.
Pancha nayo, nguvu anayo. Athari ya lugha mama kidogo.
Na pia sisi tulikuwa hivyo bwana.
Yeah.
Hapana aliyekamilika sana.
Wewe ungali mbichi na udongo wa hiyo ungali maji.
Asante, nashukuru.
Kwa hivyo ni kufanya tu kazi, mazoezi hapa na pale.
Ni mazoezi tu.
Nashukuru.
Ipo siku majaliwa.
Majali.
Uliandika mwenyewe hizi habari ama uliandikiwa?
Niliandika mimi mwenyewe lakini kidogo nimejua.
Nimetaka tu kujua kama sikutaka maelezo.
Niliandika mimi mwenyewe.
Foe aliwakilisha Cameroon, sio Colombia ulivyokuwa unaeleza.
Yeah. Follow, yeah.
Lakini nakumbuka sana kisa hicho. Marc Vivien Foe.
Ndio.
Unapenda michezo eh?
Napenda michezo.
Shabiki wa timu gani?
Arsenali.
Sikia ameanza ama umeanza.
Ngoja.
Ko juu lakini
Mbona usianze hapa nyumbani Nzoia, Gor Mahia, AFC?
ako juu lakini hafanyi chochote.
Eh?
Nimeona kwa mitandao.
Lakini
Nani?
Walikuwa wanasema unaweza kuwa juu lakini ufanye chochote.
Kwa hiyo unarejelea
yeah.
Ni ukweli.
nini?
Walikuwa wanarejelea timu fulani kule Uganda.
Sawa. Watoto uzalendo haupo. Arsenal, Man City, Chelsea.
Uzalendo hawana.
Hata na mimi niliwaambiaje kwenye mitandao? Ati mbona nyewe watangazaji wanahabari hamwangazii lugha timu za hapa nyumbani?
Ukatangaza kwa Kiingereza. Ukatangaza kwa Kiingereza.
Naam.
Nikiandika hapa hata kuhusu Ingwe, Gor Mahia ni watu wanne watano watachungulia.
Watachungulia.
Wewe andika Arsenal au Man U. Siwezi kuwalaumu hawa vijana.
Ko juu lakini hakufanyi chochote.
Ni kwa nini?
Umetuingia bwana.
Ubeberu.
Haya, unamsalimu nani?
Ukengeuka.
Namsalimu mamangu Enes Chesula Polisi na Rosemary ambao ni wazazi wamenilea, baba aliondoka. Anasamilia familia yote ya Ongana Msumba, Brandas family, Charles family na Mwasames family. Ni wengi yani.
Mwasame, hilo jina nimelisikia sana. Na marafiki zangu kuna mmoja alikuwa MCA pia Mwasame, ni maarufu sana. Nani mwingine, mkeo labda?
Mke sina, mke
Wakewe labda.
O wakezo?
sina.
Sasa
Sina mke lakini na msichana tu.
Una mchumba? Mchumba si msichana.
Nina msichana. Unajua msichana anaweza kwa mtoto hata mdogo.
Mchumba. Una mchumba?
Na mchumba.
Una mchumba.
We soma bwana, achana masuala ya uchumba. Soma mwanzo, sawa bwana?
Asante. Asante.
Sasa soma, tafuta hela, wachana na uchumba.
Asante, nashukuru.
Sawa.
Wachumba
Yeah.
achana na watu.
watakutafuta wewe.
Watakutafuta, tafuta hela kwanza.
Sawa sawa.
Sawa.